Thamani isiyojulikana imeharibiwa baada ya genge la vijana kuvamia jumba moja la burudani linalomilikiwa na mbunge wa Kabuchai Majimbo Kalasinga eneo la Musese, kisa kinachokisiwa kuhusishwa na siasa za uchaguzi mdogo eneo la Chwele Kabuchai. Kwa mujibu wa meneja Geoffrey Kitutu, genge hilo la vijana lilikuwa na nia ya kuharibu biashara hiyo, akisema kwamba wamepata hasara mamilioni ya pesa, huku akitaka uchunguzi wa haraka kufanywa na kuwachukulia hatua za kisheria wahusika. Mkewe mbunge Janet Majimbo ameghadhabishwa na tukio hilo, huku akitoa wito kwa vitengo vya usalama kuipa familia yake ulinzi, akisema kwamba vijana hao walitishia pia kufika katika boma lake. Baadhi ya wakazi eneo hilo wanataka usalama kudhibitiwa, wakisema kura za uchaguzi mdogo eneo hilo zimechangia utovu wa usalama.
Wakaingia jikoni, wakang'oa kila kitu, iwe chakula wakabeba, wakapasua vioo, wakaiba vitu, wakachukua TV, wakachukua viti, wakachukua mali zaidi ya 1,800,000 ambayo wamefanya uharibifu hapa. Wakaassault staff yetu, wakawaumiza, wakachukua vitu, wakaondoka. Lakini vile hao vijana waliingia ndani, kuna kikundi ya pili iliingia. Ilikuwa inashauriwa ama kupewa masharti na mtu anaitwa Rombosia. Polisi wetu wa Chwele wafanye uchunguzi wa haraka na wasifanye uchunguzi kulingana na masharti ya mtu fulani.
Tumeingiliwa na goons hapa ndani. Nao goons wakati waliingia, walianza kwa kurusha mawe. Wakati waliingia wakaanza kupasua pasua vioo, wakatuharibia mali yetu hapa ndani, wakaiba vitu kwa jikoni, wakaiba TV, wakaiba pool, wakabeba na pesa za pool ndani, wakanibia stock yangu nilikuwa nimeendea na ikachukuliwa.
Walikuwa wamebeba mipini kwa mikono na wengine waliingia kuruka kwa ukuta. Venye waliingia walikuwa wanarusha mawe wengineo. Wamekuwa wengi, lakini kufaulu yenye tulifaulu ni ile hatujapata majeraha sisi, ila kuna mtoto mdogo ndiye aliyepata majeraha, walimpata kwa njia, alikuwa amebeba sufuria, alikuwa ametumwa na mamake.
Mimi ni jirani ya mheshimiwa. Mheshimiwa ako juu na mimi niko chini. Sasa nilikuwa tu kwa boma, nikaona watu wamepepa vitu wanapita kwangu. Alafu mwishoye umati ingine iliniingilia kwa boma, wakaninyang'anya simu yangu.
Na maafisa wa usalama pia hawakuwa stesheni. Akaniambia wote walikuwa deployed kwenda ku supervise mtihani, na that is why hiyo uharibifu ilifanyika hivyo. Walipata muda wa kutosha kufanya uharibifu, wakamaliza na wakateremuka kuja nyumbani kwa mheshimiwa. Vile tumesimama hivi, walio nyuma yangu na wengine ambao wako hapa walikuja kushika doria.
Naam, na tukitoka maeneo